Hamjambo, mko poa? Fit fit. Habari za nyumbani? Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumerudi salama. Tuko kwenye mashindano ambayo tulichukua karibu siku 16, 17. Kikubwa ni kwamba nataka kusema ni kwamba tulikwenda na nia ya kufanya vizuri kwenye yale mashindano, lakini unajua kila jambo linakuwa na wakati wake na likipangwa basi linakwenda kama lilivyo. Tumeshinda mashindano yale, bahati nzuri hatukufika kwenye malengo, bahati nzuri au mbaya hatukufika kwenye yale malengo ambayo tulikuwa tumekusudia. Lakini pamoja na mashindano yale kumalizika, kikubwa ni kwamba pamoja na kwamba hatujafanikiwa kwa yale ambayo tulikuwa tumekusudia, lakini tumejifunza kwa sababu ya mashindano, na kila mtu anajifunza kutokana na makosa. Kuna makosa ambayo tumeyafanya kule ambayo yalipelekea mpaka kutokufika kwenye malengo yake. Hiyo pia imekuwa ni somo kwetu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo kwamba tutajifunza, tumejifunza, tunajua baada hapo tutajua nini la kufanya katika maandalizi ya katika ligi yetu za ndani.
Kocha, pengine maingizo ya wachezaji wapya wameweza kuingia vizuri kwenye kikosi chako?
Unajua kila jambo ni hatua, kila jambo ni hatua. Ni kwamba kifupi ni kwamba tumerudi kujipanga, kwa sababu kuteleza sio kuanguka. Na siku zote inapotokea jambo kama hilo lazima ujiulize limetokea wapi na kwa nini lilitokea na tufanye nini lisitokee. Kwa hiyo kwa maana hiyo tumerudi, lakini kubwa sasa hivi tuna focus kwenye sisi ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo naamini kabisa ili ushiriki mashindano yale tena kwenye tournament ijayo, basi lazima uwe bingwa wa nchi yako. Tunalijua hilo na tunafahamu hivyo, kwa hiyo tunakuja kujiandaa juu ya jambo hilo.
Pengine mashabiki wa Simba Queens wategemee nini kwa msimu ujao?
Ni kwamba wajue tu kwamba tumeteleza, tumeanguka, ni kwenye mpira vitu vya kawaida sana, lakini najua inauma. Lakini kule kuuma kwake lazima tutafute furaha kwa wale walioumia.
Salamu ipi kocha anayopeleka kuelekea ligi ya wanawake?
Ni kwamba sisi ni mabingwa watetezi. Kwanza lazima uheshimu wapinzani wako, lazima uheshimu wapinzani wako. Hii ni ligi, huwezi kumdharau mtu kwa sababu ni bingwa. Ndio maana sasa tunakuja kutetea. Kwa hiyo taratibu zote, matayarisho yote ya kutetea nafasi yetu tutayachukua, na mwisho yote najua vijana wanalijua hilo, wanaligusa. Kwa mfano kama hii tumeenda kupoteza, hatukuweza kuchukua nafasi kwenda kushiriki kwenye Champions League. Vijana wangu wanalijua hilo, wanafahamu hivyo. Kwa hiyo najua kabisa pia itakuwa ni chachu ya kuweza kufanya vizuri katika ligi ijayo, ili kuhakikisha kwanza mwakani kwenye tournament kama ile tunakwenda kushiriki tena.
Shukrani sana kocha.
Asante na mbarikiwe sana.
Amina.